Walamma suqita fi aydihim, na pindi walipojuta. Walamma suqita fi aydihim, ibara hivyo, walamma nadima banu Israila, kwa sababu inatumia kinaya katika maneno haya an ishtidadi nadimihim, fa inna an-nadima almutahassir ala shay'in ya'adhu yadahu ghamman, kwa sababu mwenye kujuta, ule mwenye kusikitika juu ya kitu chochote, huwa anaung'ata mkono wake ghamman, kwa huzni, fatasiru yaduhu masqutan fiha, kwa hiyo mkono wake unakuwa ni wenye kuanguka humo, lianna fahu qad waqa'a fiha, kwa sababu mdomo wake umetuka ndani ya huo mkono kwa maana kama vile mkono wake umeingia kwenye kinywa chake. Saqata fi yadihi, umeanguka, yani saqatat yaduhu fi fihi, mkono wake umetumbukia katika kinywa chake. Lakini pia imesema saqata fi yadihi saqitun fa abtala harakata yadihi, kumeanguka katika mkono wake kitu chenye kuanguka ukabatilisha haraka ya mkono wake. Kwa hiyo makusudio hapa aliposema walamma suqita fi aidihim, na pindi walipojuta, waraau annahum qad dhallu, na wakajua kwamba wao wamepotea. Pale kwa maana waraau, kwa maana wakajua, Waalima qaumu Musa waraau annahum qad dhallu, na wakajua kwamba wao wamepotea. Walipojuta na wakajua kwamba washapotea. Qalu, wakasema la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana, asipoturehemu sisi Mola wetu na asipotusamehe, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni katika wenye kupata hasara. Wakajuta wale kwamba do, tumefanya jambo baya kabisa sisi, vipi tutamwabudu ndama sisi? Kwa hiyo wakaanza kutubu na kusikitika pale. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, na pindi aliporudi Musa kwa jamaa zake hali ya kuwa ni mwenye ghadhabu, mwenye huzuni. Walamma rajaa Musa ila qaumihi, na pindi aliporudi Musa, aliporejea Musa kwa jamaa zake, ghadbana, hali ya kuwa ni mwenye ghadhabu, asifa, mwenye huzni. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, akasema si ubaya ulioje wa mlivyobaki nyuma baada yangu, si ubaya ulioje huo wa mlivyobaki nyuma baada yangu, mmefanya ubaya mkubwa kabisa. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, akasema si ubaya ulioje wa vile mlivyobaki nyuma baada yangu, mkaabudu ndama. Ajiltum amra rabbikum, je, mmeifanyia haraka amri ya Mola wenu, au mmelifanyia haraka jambo la Mola wenu? Ajiltum amra rabbikum, hal istajaltum maji'i ilaykum min munajati llahi qabla alwaqti alladhi qaddarahu Allahu ta'ala litamami hadha almaw'id wa lam tantadhiruni fa'abadtum al'ijla wa lam tuhafidhu ala ma wasaytukum bihi min ibadati llahi hatta arji'a ilaykum bil khairi alladhi ataitukum bihi min indi llahi ta'ala. Wa Musa faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala ya qaum, katika sura nyingine akawaambia enyi jamaa zangu, alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasana, kwani Mola wenu hajawapa ahadi nyinyi ahadi iliyo njema? Afatala alaykum alahd am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Kwa anasema wa alqa alalwah, Musa alayhi salatu wassalam akazitupa mbao za Taurati. Wa alqa alalwah, na akazitupa mbao za Taurati. Alikuwa ameshika mbao zile za Taurati akazitupa chini huko. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, na akakikamata kichwa cha ndugu yake Harun, hali ya kuwa Anamvuta kwake, akawa anamvuta kwake. Wa akhadha bi ra'si akhihi, na akakikamata kichwa cha ndugu yake ambaye ni Harun. Yajurruhu ilayhi, hali ya kuwa anakivuta kwake, anakivuta kichwa cha Harun kwake. Qala ibn umm, akasema Harun, ewe mtoto wa mama yangu, kwa maana ewe ndugu yangu, mama mmoja, ni ndugu yake baba mmoja mama mmoja huyo, eh? Lakini akamtaja mama kwanza, ewe mtoto wa mama yangu. Innal qauma istad'afuni, hakika wa jamaa zangu walininyongesha. Innal qauma, hakika hawa jamaa zangu, istad'afuni, walininyongesha, yani walinifanya ni mnyonge, walinifanya mnyonge. Wakadu yaktulunani, na walikaribia kuniua. Wakadu yaktulunani, na walikaribia kuniua. Musa alayhi salatu wassalam alipofika pale na kuona watu wamefanya ibada zile, akatupa zile mbao za Taurati kwa ghadhabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia kwamba rudi kwa jamaa zako, jamaa zako huko wamefanya mambo mabaya kabisa, hakuona, hakujua ule uzito kile alichokifanya kule, kwa hakutupa zile mbao. Lakini alipofika sasa, watu katikati ya kilinge cha kuabudu ndama, ikawa ile ndama wameweka katikati, wale wanacheza pale, kwa sababu hawa ndio watu wa kwanza waliozusha ngoma na ndio watu wa kwanza waliozusha kucheza. Wanaume walikuwa hawachezi hapo zamani, kucheza ngoma. Na nikisema kucheza, inakusudiwa ile kucheza kwa kukatika, kuonyesha mabega, viuno na kurusha miguu na mikono, ndio kucheza huko. Hatukusudii michezo kwamba watu waruka viunzi au waruka kamba au wapiga mishale, maana pia ni mchezo. Hata kutengeneza matope hivyo tu za nyumba za matope pia ni kucheza kule, kwamba watoto hawacheza. Lakini kucheza tunakusudia sisi ni arraqs, kucheza ngoma. Jambo hili watu wa mwanzo waliolizusha ni hawa watu wa Samiri. Ikawa wanaume nao wa katika viuno na kutingisha mabega wacheza, watifuka kando kando ya yule ndama. Musa alipofika pale, watu wafanya hivi, ghadhabu ikamjaa tele. Laisa alkhabaru kalmuayana, kwa sababu habari sio kama kuona, eh? Unaposimuliwa jambo sio kama ulivyoliona mwenyewe. Kwa hiyo alipoona ile hali, falamma ayana ma sanau alqa alalwaha, alipoyaona yale waliyofanya jamaa zake akazitupa zile mbao, tupa chini. Akaona mtu wa kwanza wa kuanza naye hapa ni huyu kiongozi wao, huyu ndugu yangu huyu ndugu yangu huyu ndiye nilimpa mamlaka ya kuwasimamia hawa. Kwa nini amewaacha sasa? Kwa hiyo akamfuata Harun alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salatu wassalam akamkamata ndugu yake, akashika kichwa chake, wa akhadha bi ra'si akhihi, akakishika akakikamata kichwa cha ndugu yake, yajuruhu ilayhi, hali ya kuwa anamvuta kwake. Waamsaka Musa bisha'ri ra'si akhihi Harun waja'ala yashabuhu bishidda ghadaban alayhi, hali ya kuwa ni mwenye kughadhibika juu yake. Kama qala ta'ala katika suratu Taha aliposema, qala ya Harun, amemshika ndugu yake kichwa chake kumwambia, ewe Harun, ma mana'aka idh ra'aytahum dhallu alla tattabi'an, jambo gani limekuzuia wewe ulipoona hawa washapotea, kwa nini ukuja kunifuata huku mimi? Afaasaita amri, umeasi amri yangu. Amemshika ndugu yake kisawa sawa kwa ghadhab, kaka yake Harun ni mkubwa, amemshika pale, niambie kitu gani? Ma manaka idh ra'aytahum dhallu alla tattabi'ani afa'asaita amri. Qala ibn umm Harun, Musa Harun amwambia ndugu yake, ewe mtoto wa mama yangu, innal qauma istad'afuni, hakika jamaa hawa wameninyongesha mimi, wamenifanya mimi ni dhaifu. I'taqadu anni dha'ifun wahtaqaruni, Wamenitakidi mimi ni dhaifu, wakanidharau. Falam yuti'uni indama nahituhum an ibadati, hawakunitii mimi wakati nilipowakataza kumwabudu huyo mnyama. Walaqad qala lahum Harun min qabl, Harun alishawaambia kabla ya hapo. Tena sema wakadu yaktulunani, na walikaribia kuniua mimi, wataka kuniua hao. Fala tushmit bi al-a'da, fala tushmit bi al-a'da, basi usiwafurahishe kwangu maadui. Fala tushmit bi al-a'da, usiwafurahishe kwangu mimi maadui. Hivi unavyofanya hivi wawafurahisha maadui, waona hivi unavyonifanyia mimi watakuwa na furahi, utawapa furaha wale maadui. Fala tasurra a'dai abadat al-ijli bidharbi wa ihanati, usiwafurahishe maadui zangu wenye kuabudu mnyama nani ndama kwa kunipiga mimi na kukunyongesha mimi, usinifanyie hivyo, utatoa furaha kwa maadui. Kule sema qala yabna la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, ewe mtoto wa mama yangu, usizishike ndevu zangu wala usishike kichwa changu. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila wa lam tarqub qawli, sikuja kukwambia, nilichelea mimi sije ukasema umefarikisha baina ya bani Israila. Kwa hiyo wala tajalni ma'a alqaumi adh-dhalimin, wala usinijalie mimi, usinifanye mimi pamoja na watu madhalim. Mimi siko pamoja na wao, mimi niliwakataza wao hawakusikia. Kwa hiyo usinifanye mimi nikuwa ni katika wao. Qala rabbi ighfir li wa li akhi, akasema Musa daf'an lishamatati bihi wa ardahu lahu. Qala rabbi ighfir li wa li akhi, akasema Musa, ewe Mola wangu nisamehe mimi na ndugu yangu Harun, tusamehe sisi. Istaghfara Musa min fi'lihi ma akhihi, Musa akaomba msamaha kwa kitendo chake alichomfanyia ndugu yake. Wa ma'ajalatihi min fi ilqa'i al-alwah, na ile haraka yake ya kuzitupa zile mbao. Wastaghfara li akhihi min fi'lihi fi sabri li bani Israila, na akamwombea msamaha ndugu yake kwa kitendo chake cha kuwavumilia wana wa Israili. Wayumkinu bi anna al-istighfara kana lighairi hadha mimma la na'lamu, na inawezekana istighfari ya Musa ilikuwa kwa jambo jingine yasiyokuwa haya tuliyoyataja katika mambo tusiyoyajua sisi. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi. Maneno haya ameyazungumza Ibn Atiyya kwenye tafsiri yake. Qala rabbi ighfir li, akasema Musa, e Mola wangu nisamehe mimi, wali akhi, na ndugu yangu, waadkhilna fi rahmatik, na utuingize sisi katika rehma yako, katika pepo zako, pepo yako na rahma yako. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwingi mno wa kuwarehemu wote. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye kuwahurumia zaidi wenye kuhurumia wenzao. Arrahimina ni wale wenye kuwarehemu wenzao. Sasa wewe ni mwenye kuwahurumia zaidi wale wenye kuwahurumia wenzao. Innal ladhina ittakhadhu, tamalizia hapo. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, hakika wale ambao wamefanya ndama kuwa ni Mungu, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun, itawapata wao ghadhabu kutoka kwa Mola wao na udhalili. Wale waliofanya kitendo hiki kiovu cha kumfanya ndama kuwa ni Mungu muabudiwa, hawa watapatwa na udhalili na ghadhabu min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya, na udhalili katika uhai wa dunia, watapatwa na vitu hivi. Lakini si wao tu, Allah anasema wakadhalika najzi almuftarin, wakadhalika najzi almuftarin, na kama hivyo tutawalipa wenye kuzua. Wenye kuzua wote watapatwa na ghadhab kutoka kwa Allah na udhalili katika maisha ya dunia. Kama jazaitu ulaika alladhina abadu alijla bilghadab wadhilla, kama tulivyowalipa hao ambao wameabudu ndama, tulipowalipa kwa kuwapa ghadhab na udhalili. Najzi kulla man kadhaba ala Allah, tutamlipa kila atakayemzulia uongo Allah.
Faabada ghairahu, akaabudu kitu kingine kisichokuwa yeye Allah. Wa sharaa ma lam ya'dhan bihi subhana, na akaweka sheria kwa kile ambacho hakukiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata wazushi wataingia katika udhalili huu uliotajwa. Walladhina amilu sayiat thumma tabu min ba'diha, na wale ambao wametenda uovu, wametenda maovu kisha wakatubia baada yake, wa amanu, na wakaamini, inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako baada yake ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Wamefanya mabaya, lakini sasa wametubu baada ya kufanya hayo mabaya na wakaamini. Wakifanya hivyo watasamehewa. Kwa nini? Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim, hakika Mola wako baada yake ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, au mwingi wa kurehemu, mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu. Insha Allah tutakuja kuanza aya 154. Walamma sakata an Musa alghadab akhadha alalwaha wa fi nuskhatiha hudan wa rahma. Sasa Musa zile ghadhabu zimeshaisha, anasema lamma sakata an Musa alghadab, na wakati ilipotulia kwa Musa ghadhabu zilipotulia sasa, akhadha alalwaha, ndio akaziokota zile mbao za Taurati. Wa fi nuskhatiha, na kuna katika maandiko yake hudan wa rahmatan wa rahmatun lilladhina hum lirabbihim yarhabun. Tutakuja kuanzia hapo insha Allah.